Karibu tena katika chaneli yako ya 21st Technology, channel inayokuletea taarifa zinazohusu teknolojia mbalimbali hasa katika karne hii ya 21. Na katika listi ya leo namba 1 ni Jizai Arm. Timu ya wataalamu kutoka katika chuo kikuu cha Tokyo kwa Japani wamefanikiwa kutengeneza mkono roboti unaojulikana kwa jina la Jizai Arm. Mkono huu una base unit yenye terminal 6 ambayo huvaliwa mgongoni. Kwenye kila terminal una uwezo wa kuattach mkono mmoja. Kwa hiyo jumla terminal hizi 6 basi zina uwezo wa kubeba mikono 6 ambayo huwa inafanya kazi kwa wakati tofauti kutokana na jinsi ambavyo utakavyoweza kucontrol. System ya mkono huu imeunganishwa moja kwa moja na kompyuta, kwa hiyo unaweza ukacontrol mikono hii jinsi gani inatakiwa ifanye kazi, lakini kwa kutumia kompyuta. Jizai Arm imetengenezwa kwa ajili ya kutoa msaada wa kufanya kazi sehemu mbalimbali kama kwenye maghala, kuhamisha vitu na hata pia katika mashamba kwenye swala zima la kuchuma matunda na hata pia viwandani kwenye swala zima pia la kuhamisha vitu. Hata hivyo, wataalamu hao wana mpango wa kuboresha teknolojia hii zaidi na kufanya system ya mkono huu kuweza kuendana na system ya ubongo wa binadamu na hivyo kuweza kufanya system ya mkono huu kuweza kutafsiri signal katika spinal cord ya binadamu. Hii itafanya kwamba kwa kila kitu ambacho binadamu anakuwa anadhamiria kukifanya au yule ambaye aliyevaa mkono huu anadhamiria kukifanya, na moja kwa moja mkono huu utaweza kufanya bila ya mtu yoyote kucontrol kwa kutumia kitu chochote, kama ilivyo sasa hivi mkono huu unavyotumia control ya kompyuta. Na namba 2 katika listi yetu tuna Honda Riding Assist. Honda ni kampuni kubwa maarufu sana duniani inayojulikana katika utengenezaji wa pikipiki, ikianzishwa mwaka 1959. Kampuni hii imekuwa ikifanya mapinduzi makubwa sana kwenye teknolojia mbalimbali zinazotumika katika pikipiki. Honda wameendelea kuwa wabunifu zaidi na hivi sasa wamekuja na teknolojia mpya ya breki inayojulikana kama Ground Brake Technology. Teknolojia hii wameipa jina maalum la Honda Riding Assist. Katika maonyesho ya 45 ya pikipiki huko Japani, teknolojia hii wameonyesha ikiwa na uwezo wa kuifanya pikipiki kujibalance yenyewe bila kuanguka. Teknolojia hii inafanya watumiaji wa pikipiki kuwa comfortable zaidi na kuepusha hatari ya kuanguka pale ambapo wanapokuwa wakitumia pikipiki hii. Cha ajabu zaidi ni kwamba pikipiki hii ina uwezo wa kumtambua mmiliki wake na kufanya kumfuata kokote aendako kama mbwa anavyomfuata mmiliki wake. Namba 3 kwenye listi tuna Neuro Sync VRC Infinity. Watu wengi wamejikuta kuwa hawapendi kucheza game kwenye VR kutokana na kupata maumivu kwenye mgongo, mikono na hata kwenye miguu, lakini pia hata wakati mwingine kupata kichefuchefu. C Infinity imegundua teknolojia mpya itakayowafanya watu hawa ambao walikuwa hawapendi kucheza game kwenye VR kuweza kuanza kucheza game hizo. Hizi ni VR mpya zinazomfanya mtu ambaye atakayecheza game kuweza kukaa kwenye kiti maalum wakati akiwa anacheza. Timu iliyofanya ugunduzi huu pia imehusisha principle za neuroscience ya kumwepusha mtu kupata shida ya kichefuchefu pale ambapo anapokuwa akitumia VR game. Hii imesaidia kuwafanya watu kuwa comfortable zaidi wakati wanatumia VR game na kusaidia kupunguza maumivu na presha kubwa katika maeneo ya mgongo, mkono na hata miguu. Kutokana na teknolojia hii imesaidia uhuru zaidi na kufanya baadhi ya watu kuweza kucheza baadhi ya game maarufu kama Hardwood Legacy, Cyberpunk 2077 na Resident Evil Village. Wakati tunaendelea na namba 4 kwenye listi, na kukumbusha usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili kuweza kuendelea kupata updates zote zinazohusiana na teknolojia. Tukiendelea na namba 4 kwenye listi ni R12RexCs.
Lionbot ni kampuni kutoka Singapore iliyotengeneza mashine mpya na ya kisasa kwa ajili ya kufanya usafi. Mashine hii ikiwa na brush kubwa lakini pia na tenki kubwa la maji inaweza kufanya usafi katika ufanisi mkubwa. Ina uwezo wa kudetect mchanga au aina yoyote ya uchafu na kuuondoa. Unapoichaji mara moja mashine hii, basi inakuwa na uwezo wa kufanya usafi katika eneo la futi za mraba 1000. Ina uwezo pia wa kufanya kazi kuanzia masaa 4 hadi masaa 6 bila ya kupumzika. Mashine hii ina uwezo wa kufanya usafi kwenye maeneo mbalimbali kama kwenye maghala, kwenye maofisi, lakini pia hata kwenye viwanda. Una uwezo wa kuicontrol mashine hii kwa kutumia application kwenye simu, lakini pia hata mashine hii pia una uwezo wa kuicontrol manual. Namba 5 kwenye listi ni Icaros Health. Wataalamu kutoka Ujerumani wamebuni na kutengeneza VR machine kwa ajili ya kufanya therapy, lakini pia rehabilitation kwa ajili ya wagonjwa. Kwa mfano, wagonjwa wanaotakiwa kurecover kutoka kwenye stroke, lakini pia wagonjwa wenye maumivu ya mgongo. Kupitia training itakayofanyika kwenye mashine hii, mgonjwa hupata nafuu na kuwa sawa. Mashine hii hairuhusu kutumiwa kwa mtu mwenye umri wa chini ya miaka 14, lakini pia mashine hii huruhusu kutumiwa na watu wenye uzito chini ya kilo 110. Wakati unatumia mashine hii pia ina uwezo wa kufanya movement za aina mbalimbali kama rolling na tilting. Namba 6 kwenye listi ni Reav60 USV. Hii ni boti maalum iliyotengenezwa na wataalamu kutoka Uingereza. Hii imetengenezwa kwa ajili ya kazi kubwa mbili ambazo ni kufanya patrol baharini, lakini pia kufanya exploration mbalimbali kama exploration za hali ya hewa. Una uwezo wa kuoperate boti hii kwa kutumia joystick ikiwa katika umbali wa mita 200, lakini pia una uwezo wa kuoperate boti hii ukiwa umbali wa mita 1500 kwa kutumia Wi-Fi. Boti hii ina uwezo wa kutembea spidi ya kilomita 12 kwa saa inapokuwa kwenye maji. Ina uwezo pia wa kubeba lita 320 za mafuta, lakini pia ikibeba kilo 200 zaidi za mizigo mingine. Boti hii ina uwezo wa kufanya operation zake baharini kwa siku 40. Asante sana kwa kutazama video hii, usisahau kusubscribe ili kuweza kupata notification pale ambapo tunapo upload video zetu kila wakati. Usisahau pia kushare na rafiki yako. Uwe na wakati mwema.